Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nasema jukwaani inatosha. Nataka nichukue muda mfupi sana. La kwanza, nataka niwapongeze sana TAWOMA kwa kutimiza miaka 25 tangu mwanze kufanya shughuli za uchimbaji katika umoja wenu. Lakini la pili, niwashukuruni sana, mmejenga heshima ya mwanamke mchimbaji, mmemsimamia mwanamke mchimbaji na mmekuwa mstari wa mbele kutetea maslahi yake na kumwendeleza. Mmefanya kazi nzuri sana. Naamini kupitia umoja huu siku moja tutawazalisha mabilionea wengi sana wa kina mama kwenye sekta hii ya madini. La tatu, nataka niwahakikishie sisi kama serikali kupitia Wizara ya Madini tutaendelea kuwaunga mkono, kuwa nanyi bega kwa bega kupitia STAMICO, na kama mlivyowasilisha maombi yenu kwetu, tutahakikisha ya kwamba tunaendelea kuwasaidia kuwapatia maeneo ya uchimbaji kote nchini Tanzania sambamba na upatikanaji wa vifaa na mitambo ili irahisishe kazi zenu za uchimbaji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ana imani kubwa sana ninyi wakina mama na hamjamwangusha mpaka hivi sasa. Natumai ya kwamba tukiendelea kuwasimamia na kuwasaidia kupitia STAMICO mtafanya vizuri zaidi, na sisi tupo tayari kulifanya hilo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa niwahakikishie ushirikiano wetu, lakini vile vile na utayari wetu kuweza kuwahudumia wakina mama. Natamani sana Mheshimiwa Rais akiwa anamaliza uongozi wake mwaka 2030, Mwenyezi Mungu atujalie uhai, ashikane mikono na kina mama bilionea wengi sana awe anawaaga. Hiyo ndio itakuwa heshima kubwa ya sekta hii ya madini, na naamini kabisa jambo hili linawezekana.
Mwenyekiti wa chama cha kina mama wachimbaji Tanzania TAWOMA, na tunajivunia sana leo chama chetu kimefikisha miaka 25. Na tumefikisha miaka 25, lakini dhamira kubwa sana ilikuwa kumtafuta Malkia wa Madini. Kwa nini tumeamua kumtafuta Malkia wa Madini? Tumeamua kumtafuta Malkia wa Madini kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anatamani watu walipe kodi. Sasa na sisi tukaona tutahamasishaje kodi kwenye migodi yetu? Tukaja na neno Malkia wa Madini, na Malkia wa Madini tuweze kumtafuta mwanamke anayelipa kodi zaidi, mwanamke anayesimamia usalama, mwanamke anayetunza mazingira, mwanamke anayetoa ajira nyingi. Na bahati nzuri washindi wote wamepewa tuzo za Malkia wa Madini, na wakina mama kama jinsi mlivyoona wameonyesha hamasa, kwa sababu kila mtu anasema kweli anakwenda kupambana na kulipa kodi, lazima akatoe kodi. Kwa hiyo hiyo imekuwa chachu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaisaidia serikali kwa kukusanya maduhuli ya serikali. Ina maana mwanamke sasa hivi yuko tayari kulipa kodi kwa sababu kaona mwenzake kavikwa taji. Unajikuta mfano kulikuwa kuna kikundi kama cha ambacho kimechukua karibu tuzo 3. Kikundi hicho cha mshikamano ndani ya mwaka mmoja kimeweza kuingiza serikalini bilioni 3. Kimeweza kujenga zahanati, kimeweza kununua ambulance, kimeweza kuchonga madawati. Hizo zote ni CSR. Na hicho ni kikundi, mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa hicho kikundi. Kwa hiyo unaona kwa jinsi gani mwanamke anavyohamasika kweli, na mimi mwakani nifanye kitu kama hiki, nimzidi huyu. Kwa hiyo mimi ninavyoona Malkia wa Madini inatupeleka pazuri sana.
Tuzo hii ni muhimu sana na ni furaha sana, na namshukuru pia Mwenyezi Mungu. Pia nimeshukuru sana wakina mama wenzangu walioweza kuniamini kwamba kunipa tuzo hii ya umalikia. Naamini wameona ninaweza, lakini nahakikishia kwamba ni deni kwangu na ni muhimu na ni deni ambalo nakwenda kulitumikia, kuwahamasisha vijana wenzangu na hasa wakina mama wajiingie katika shughuli za uchimbaji.
Zile mafanikio haswa na pia vile kuahidi vijana ni kwamba uchimbaji ni moja ya sekta ambayo kwa kweli tulikuwa tumeiacha sana katika maisha yetu ya kila siku, lakini niwaambie tu na nipende kuwapa wito kwamba wasiogope kuchimba. Kuchimba ni kuzuri, lakini pia sio kuchimba tu, maana kwenye uchimbaji kuna mambo mengi unaweza ukafanya. Kuna nafasi mbalimbali ambazo kama wasomi wanaweza kaingia kuwasaidia kina mama kwenye mahesabu, kwenye usimamizi, kwenye kutangaza, lakini pia na kuweza kuweka mipango mizuri ya uchimbaji.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.